Habari za asubuhi hii mpenzi mtazamaji wa Star TV, ni siku nyingine tena wa Tanzania tuongee magazeti, ikiwa ni Aprili 14 mwaka wa 2015. Naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja nianze na gazeti la Tanzania Daima. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele, Zitto na Mwigulu wagonganishwa na Lowassa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5 gazeti, ukurasa wa 3 gazeti la Tanzania Daima. Naibu Waziri wa Fedha na Uchumi Mwigulu Nchemba na kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe wanadaiwa kuandaa mkakati wa kutaka mbunge wa Monduli Edward Lowassa agombee urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia chama hicho kipya cha ACT. Habari nyingine inasema watu 19 wazikwa kaburi moja, na habari picha inaonyesha hapa watu wakizikwa na wengine wakihudhuria mazishi hayo. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 kiurefu zaidi. Miili 19 iliyoungua moto baada ya basi la kampuni ya Nganga Express kugongana uso kwa uso na lori aina ya Mitsubishi Fuso imezikwa kwa pamoja jana katika eneo la Kidodi wilayani Kilosa. Maziko ya miili hiyo yalifanyika kuanzia saa 7 mchana, huku umati wa watu ukijitokeza katika maziko hayo, wakiwemo baadhi ya ndugu marehemu waliotambulika chini ya usimamizi wa jeshi la polisi, viongozi wa dini pamoja viongozi wa dini za Kikristo na Kiislamu. Habari nyingine ukurasa wa pili gazeti Tanzania Daima, mganga akamatwa na fuvu la binadamu. Jeshi la polisi mkoani Katavi linamshikilia mganga wa jadi Kabichi Muhulu, mkazi wa kijiji cha Kakese wilayani Mpanda Katavi, kwa tuhuma za kukutwa na fuvu la kichwa cha binadamu akiwa amelihifadhi ndani ya choo anachokitumia mkoani hapo. ACT yasema ubinafsi chanzo cha migogoro. Na nikielekea ukurasa wa 4, Makamba ampiga kijembe Lowassa. Naibu Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia January Makamba amesema baadhi ya makada wa Chama cha Mapinduzi wanaopita katika nyumba za ibada na vyuo vikuu ili kuwashawishi na kuwarubuni wananchi waweze kuwachagua katika nafasi ya urais hawana nia njema na taifa. Ukurasa wa 5 gazeti Tanzania Daima, JK asema taifa lina ombwe. Rais Jakaya Kikwete amekiri kuwa kuna ombwe la uongozi katika serikali yake anayoiongoza. Nikielekea ukurasa wa 6 gazeti Tanzania Daima, Kikwete asema sijapokea wauaji wa albino. Rais Jakaya Kikwete amesema hajapelekewa majina ya watu 16 waliohukumiwa kifo kutokana na mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino, kwa sababu safari ya kisheria ya majina hayo kufikishwa kwake ni safari ndefu. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima, aliyeka kando na kamata Raia Tanzania. Kuzaliwa Nyerere, Nyalandu atia aibu kwa wasomi UDSM. Na kuna nukuu hapa inasema, mimi namshangaa huyu Waziri Nyalandu aliyekuja hapa, hata siku amekuja sijui amekuja kufanya nini. Sisi tulimshamlalamikia kuhusu wawekezaji katika hifadhi ya Loliondo, lakini matokeo yake alikuja na msafara wa magari zaidi ya 40 kumtetea mwekezaji badala ya kutujali sisi wananchi. Habari hiyo inasema Nyalandu atia aibu kwa wasomi UDSM. ACT ya Zitto Kabwe tishio. Habari hiyo kwa mtindo wa swali. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe kutwa nzima ya jana amekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii hapa nchini baada ya kusambazwa kwa barua pepe za mawasiliano kati yake na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Mwigulu Nchemba, ikidaiwa lengo ni kupunguza kasi ya chama hicho kinachodhihirika kuvipiga kumbo vyama vingine vikongwe vya upinzani. Nikirejea ukurasa wa kwanza, habari nyingine inasema Dr. Slaa ataka bunge liridhie ununuzi BVR. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa ameshauri serikali kutumia mkutano ujao wa bunge la bajeti kuhakikisha fedha zote zinazohitajika kununulia mashine za uandikishaji wapiga kura kwa njia ya kielektroniki BVR zinapatikana. Hilo ni Raia Tanzania.
Ukurasa wa pili, mgogoro wavunja mkutano Kichangani na wajawazito waandamana kulalamikia huduma duni. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, wajawazito takribani 70 kutoka kituo cha afya cha Chikande wameandamana hadi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kufikisha malalamiko yao. Ukurasa wa tatu, wakuu wa shule waliozifunga wamekurupuka, imesema serikali. Serikali imesema wakuu wa shule za umma hawana mamlaka ya kutangaza kuzifunga kwa sababu yoyote bila kibali cha mamlaka za serikali za mitaa. Kamati yaundwa kuchunguza ubora wa barabara Kinondoni ni habari nyingine hiyo, ukurasa wa tatu gazeti Raia Tanzania. Na ukurasa wa tano, walimu wafundwa kukubali mabadiliko, na dakika kando gazeti hilo na kamata gazeti la Mtanzania. Nchi njia panda, wasomi wanasiasa wachambua hali halisi, na inaonyesha hapa njia panda hizo ni mgomo wa madereva, shilingi kuporomoka, daftari la wapiga kura, vituo vya polisi kuvamiwa, siasa za uhasama Zanzibar, mauaji albino, njaa shuleni, migomo ya wafanyabiashara, katiba mpya, mauaji ya polisi, wafadhili kugomea bajeti, watoto kuhifadhiwa kwenye kambi, kuibuka vikundi vya kihalifu, mahakama ya kadhi, migogoro ya wafugaji na wakulima, mikinzano ya viongozi na kuongezeka kwa ajali za barabarani pamoja na kashfa ya Esco. Hiyo ndiyo nchi njia panda. Lakini habari yake inasema nchi inapita katika kipindi kigumu kwa sababu kulingana na matukio mbalimbali yanayotokea sasa, hasa kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Maiti ajali ya basi wazikwa kaburi moja. Nimetayari nimekusomea habari hii, lakini pia kuna habari picha hapa katika gazeti ya Mtanzania ikionyesha namna ya mazishi hayo ya kaburi moja yalivyofanyika. Nielekee ukurasa wa pili ambapo ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza hali kadhalika ukurasa wa tatu na ukurasa wa nne. Barua ya Gwajima yaumiza vichwa polisi. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limekiri kupokea barua iliyotolewa na mawakili wa askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima ya kulitaka kuonyesha kifungu cha sheria kinachomtaka mtu kutoa hati ya mali anazomiliki. Ukurasa wa tano, Seif atinga kortini da kumsindikiza Lipumba. Katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Seif Sharif Hamadi jana alitinga katika mahakama hakimu mkazi Kisutu kuhudhuria kesi inayomkabili mwenyekiti wake Profesa Ibrahim Lipumba na wafuasi wake.